Habari za muda huu mpenzi mtazamaji, popote pale ulipo, hususan wewe ambaye unatupata kusini mwa jangwa la Afrika, na kukaribisha kwa heshima na taadhima katika kipindi chako pendwa, kipindi cha Safina ya Maarifa. Ni wasaa mwingine ambao unatupa fursa ya kuweza kujiongezea maarifa na uelewa juu ya masuala mbalimbali ya kijamii. Na nahodha wako katika siku yako ya leo ni mimi Hemedi Lubumba, na sipo peke yangu, nipo na wenyeji wetu ambao tutakuwa nao katika mazungumzo ya takriban ya dakika 40 hivi, ambapo tupo na mwenyekiti wa Baraza la Wazee Mkoa wa Dar es Salaam, Mheshimiwa Salum Matimbwa, lakini vile vile tunaye mwenyekiti wa Baraza la Wazee wa kutoka Kinondoni, Mheshimiwa Wallace Mwakikalo, ambaye kwa pamoja tutazungumza masuala mbalimbali mtambuka ambayo yanahusu wazee, lakini vile vile yanahusu jamii nzima ya Watanzania. Ni matumaini yangu kwamba utakuwa nasi mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki ili tuendelee kujipa maarifa mbalimbali ambayo kwa namna moja au nyingine naamini kabisa yatasaidia kuendeleza mshikamano, lakini amani na hali ya uelewa wa masuala mbalimbali ndani ya jamii yetu ya Kitanzania. Kuwa nasi mwanzo hadi mwisho wa kipindi chetu. Karibu sana mpenzi mtazamaji. Mpenzi mtazamaji, kama nilivyokuarifu kwamba tuko na wazee wetu, ambapo mwenyekiti wa Baraza la Wazee Mkoa wa Dar es Salaam, na hivi karibuni tuliweza kusikia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan aliweza kukutana na wazee wa mkoa wa Dar es Salaam kwa niaba ya wazee wa Tanzania yote, na mwenyekiti wa Baraza la Wazee hilo leo mkoa wa Dar es Salaam ndio tunaye hapa pamoja na mwenyekiti wa Baraza la Wazee kwa Kinondoni. Labda tu kwa kwanza tuweze kuwauliza wazee wetu kwamba nini jukumu hasa la Baraza la Wazee katika jamii yetu ya Watanzania, hususan hili Baraza la Wazee la mkoa wa Dar es Salaam.
Asante ndugu mtangazaji. Kama swali lako linavyosema, awali ya yote kabla sijasema jukumu la baraza la wazee, nitaka kidogo nitoe maelezo mafupi ya utangulizi watu waweze kufahamu nini hili baraza lenyewe la wazee, kwa nini kuna baraza la wazee, limepatikanaje na kadhalika, kwa sababu kuna mkanganyiko kidogo. Kuna baraza la wazee wa Chama cha Mapinduzi ambalo ndio limezoeleka sana na limekuwepo katika sehemu nyingi, hasa hapa mkoani Dar es Salaam, na mara nyingi viongozi wakitaka kuzungumza walikuwa wanazungumza na baraza lile kupitia kwao. Lakini baraza hili la wazee wa mkoa wa Dar es Salaam ni baraza la kiserikali ambalo limetokana na sera ya serikali ya mwaka 2003, na kuna waraka ulitolewa na ofisi ya Rais mnamo tarehe 17 Julai 2017 kwenda kwa wakuu wa mikoa wote nchi nzima juu ya uundwaji wa haya mabaraza, ambayo ulikuwa unaeleza kwamba kwenye sera ya taifa ya mwaka 2003 kwa lengo la kuhakikisha kwamba wazee wa Tanzania wanatambuliwa na kupewa fursa kushiriki katika mambo yanayowahusu maisha yao ya kila siku kwa manufaa yao na kwa Watanzania wote. Pia kuhakikisha wazee wanapata huduma zote muhimu na za msingi ambazo zinawawezesha kushiriki ukamilifu katika maisha yao ya kila siku. Haya ndio ilikuwa madhumuni. Sasa waraka huu ulitolewa na waziri wa wakati ule alikuwa Mheshimiwa Simbachawene kwenda kwa wakuu wa mikoa wote wa nchi nzima. Na baada ya waraka ule basi uundwaji sasa wa haya mabaraza ya wazee ukaanza. Na muongozo wenyewe wa mabaraza ya wazee unasema yanatakiwa yawepo kuanzia ngazi ya mtaa, kufuatana na sera ile kwamba kutakuwa na baraza la kijiji kwa maana ya vijijini huko na mtaa kwa maana ya mijini kama vile mkoa wa Dar es Salaam. Sasa kunakuwa na baraza la wazee wa mtaa, kunakuwa na baraza la wazee la kata, kunakuwa na baraza la wazee la wilaya. Ndio maana unamwona mzee Mwakikalo yuko hapa, yeye ni mwenyekiti wa baraza la wazee wilaya ya Kinondoni. Na kunakuwa na baraza la wazee la mkoa, na hatimaye kufuatana na muongozo kutakuja kuundwa baraza la wazee la taifa. Sasa nikijibu swali lako kufuatana na muongozo ulivyo, unaeleza kila baraza lina majukumu gani. Kwa mfano baraza la wazee la kata, kufuatana na muongozo unasema ni kufanya utambuzi wa mahitaji ya wazee ili yaingizwe kwenye mpango bajeti wa kata husika. Moja ya jukumu ambayo ni jukumu kubwa kabisa hilo. Na mengine yameidhinishwa pale.
Lakini kwetu katika baraza la wazee la mkoa, kufuatana na mwongozo ulivyo, tunaambiwa kwamba pamoja na kufanya mkutano wa wazee kila baada ya miezi 6, kwa maana hiyo tutakuwa na mikutano miwili katika mwaka, lakini vile vile ni kusimamia utoaji wa huduma kwa wazee wilaya zote zilizokuwa katika mkoa wetu wa Dar es Salaam. Sasa kwenye haya mabaraza kunakuwa na viongozi, kunakuwa na mwenyekiti, kunakuwa na makamu mwenyekiti, kunakuwa na katibu, katibu msaidizi na mweka hazina na wajumbe wawili. Hawa ndio wanafanya baraza la mkoa. Lenyewe linakuwa liko chini ya ofisi ya mkuu wa mkoa kupitia kwa RAS. Afisa dawati wake anakuwa ni mganga mkuu wa mkoa kwa maana ngazi ya mkoa, na kwenye ngazi ya wilaya anakuwa ni DMO ndo anakuwa afisa dawati, na huko kwenye kata wanakuwa maafisa ustawi hawa wa kata, wanakwenda hivyo mpaka chini huko. Kwa hiyo ni muundo rasmi ambao upo, ambao uko nchi nzima, ambao unatambulika. Sasa katika swali lako umesema nini majukumu yake. Jukumu la kwanza nimeshakwambia hilo, lakini pia nani anapaswa kuingia kwenye hili baraza? Ni mtu yoyote Mtanzania ambaye anaitwa mzee kwa mujibu wa sheria, ambaye ametimiza miaka 60 na kuendelea. Na kazi kubwa ni kushauri bunge kama kwa maana ya taifa, au kushauri ngazi ya mkoa kwenye mambo mbalimbali ya kimaendeleo. Lakini vile vile ni kupokea kero mbalimbali za wazee kutoka katika wilaya tofauti na kuzitafutia ufumbuzi wake. Pamoja na hiyo, haya mabaraza yanakuwa na shughuli kadhaa ikiwemo kuyatembelea mabaraza yale ya wilaya. Sasa majukumu yako mengi kama yalivyoainishwa katika mwongozo. Nikianza kuyataja yote haya yataweza kumalizika hapa, lakini pia mwenzangu ataeleza katika ufafanuzi kwamba kifupi hayo ndio majukumu ya mabaraza yetu ya wazee ambayo yameundwa kwa mujibu wa hiyo sera. Lakini katika utekelezaji wa sera hiyo, wazee na changamoto zake, inasema tangu kuidhinishwa kwa sera hiyo, serikali imekuwa ikichukua hatua mbalimbali kushughulikia masuala ya wazee. Baadhi ya hatua zikichukuliwa na serikali ni pamoja na kutoa miongozo katika maeneo yafuatayo. Moja, kuelekeza tiba kwa wazee bila malipo. Pili, uendeshwaji na uanzishwaji kwa bima za afya ya jamii, yani CHIF, na uundwaji wa mabaraza yenyewe ya wazee. Sasa serikali ilikuwa ikiemphasize kila wakati ya mambo haya pamoja na kueleza jinsi wazee wataweza kunufaika kutokana na mifuko mbalimbali, kwa mfano mfuko wa TASAF, lakini vile vile kuwasaidia wazee wenye mzigo wa kulea watoto yatima. Kama mnavyojua, taifa limekumbwa na majanga mengi ikiwemo ugonjwa wa ukimwi umechukua watu wengi, hasa vijana. Sasa wameacha watoto wengi yatima wako kwa wazee. Sasa wazee wale wanafanyaje na hao watoto? Kwa hiyo pia mabaraza yetu yanahusika katika kutambua na kutoa ushauri na kuwafikisha katika halmashauri husika ili waweze kusaidiwa. Kwa kifupi, haya ndiyo majukumu makubwa ya mabaraza yetu. Sasa unaweza ukaona kwamba kuna tofauti kidogo kati ya mabaraza yale ya kisiasa ya CCM na baraza haya ya kiserikali, yanakuwa yana majukumu ambayo mtambuka.
Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, popote pale unapotupata, kama tulivyosema ni safina ya maarifa. Ni matumaini yangu kwamba sasa unapata maarifa mtambuka kutoka kwa wazee wangu hapa, na watu wengi hasa vijana walikuwa hawajui swala zima la baraza la wazee, na bila shaka mmeweza kuelewa kwamba lipo kisheria na kihalali kwa mujibu wa sera ya wazee ya mwaka 2003 ambayo ndio ni mwongozo mkubwa ambao umewafanya baraza hili liweze kuwepo, na majukumu yao ni majukumu ya kimsingi ndani ya jamii, kwa sababu bila wazee kama wanavyosema, kongu bila kongwe hatuwezi kwenda. Lakini vile vile ipo mzee wetu mwingine ambaye naye ataongezea katika swala hili zima la majukumu ya baraza la wazee. Karibu sana mzee wangu.
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kweli kama alivyosema mwenyekiti wa mkoa, na kufuatana na swali lenu, haya mabaraza yana majukumu tofauti tofauti. Majukumu yake yanaanzia chini kabisa, kama alivyosema kwa kuna baraza la mtaa au kijiji kwa vijijini. Lile Lina majukumu yake na ndiyo lenye mambo mengi linalofanya ili kule juu tuweze kuyapata. Kwa mfano, kumtambua mtu ambaye kweli huyu ni mzee na ana matatizo ni pale chini mtaani kwake. Kumtambua kwa huyu ana mzigo mzito sana wa kulea wajukuu ambao wameachwa na baba zao na mama zao ni kule chini. Kumtambua kwa huyu ana miaka 60 ni kule chini. Kwa hiyo majukumu ya kule chini ni makubwa sana, yanapanda na kuja kata. Sasa kata inapokea yale majukumu na ni mawazo ya kule chini. Wale pale chini kwenye mtaa watayashughulikia, watafikia yale walipofikia, then watayapeleka kwenye kata. Kwenye kata nako kunakuja kupatikana majukumu yao. Lazima wakae kila mwezi kuyajadili yale wanayoyapata kule chini. Yale ambayo yanawashinda wanayalifaa wilayani. Wilayani nako kuna ngazi yake. Likifika wilayani ina maana limeshindikana kutoka kijijini au mtaani, limeshindikana kwenye kata, linafika wilayani. Wilayani kuna uwakilishi mpana zaidi. Wilayani tuna wajumbe ambao ni wawakilishi katika baraza la madiwani. Mabaraza ya madiwani ndio yanayopanga mipango yote ya wilaya ile, liende hivi na liende hivi, lifanye hivi. Sasa baraza la wazee la wilaya lina wawakilishi kule wawili, me na ke. Sasa wale wanaishauri serikali kipi kinatakiwa kifanyike kwa wale wazee. Kwa mfano, yalitokea ya kushauriana kuhusu majanga haya yalipotokea, ni wazee wa kutoka chini walishauri hayo. Tumeongea na rais, tumezungumza yale ambayo yameshauriwa kutoka kule chini, hayakuvuma tu kutoka amefikia mahali yakaja juu, hapana, ni kutoka chini. Kwa hiyo kwa namna moja au nyingine majukumu yanadifa kufuatana na ngazi ilivyo, lakini majukumu makubwa yanaanzia pale chini.
Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, ni Safina ya Maarifa. Tupo na wazee wetu hapa, mwenyekiti wa baraza la wazee mkoa wa Dar es Salaam, lakini vile vile mwenyekiti wa baraza la wazee wilaya ya Kinondoni, na kubwa sana ni kuweza kujenga uelewa juu ya masuala mbalimbali ya kijamii ambayo tunajifunza kutoka kwa wazee wetu. Labda tuko kumalizia swala zima la majukumu, niwaulize wazee wangu changamoto ambazo labda mnakutana nazo katika majukumu yenu haya kusimamia haya majukumu ya baraza la wazee, changamoto mnazokutana nazo.
Naam, asante ndugu mtangazaji. Changamoto ni nyingi kama unavyojua, uzee ni yenyewe peke yake ni shida, kwamba uzee unatofautiana. Yuko mzee lakini mgonjwa, yuko mzee hana kipato, yuko mzee labda ana kipato lakini hana wa kuweza kuangalia yale mapato yake vizuri. Sasa changamoto ziko mbali mbali. Sisi tunakutana na changamoto nyingi sana, lakini changamoto kubwa ambayo inatusumbua sana ni juu ya tiba kwa wazee kutokana na magonjwa mbalimbali. Wagonjwa, sisi wazee wengi tuna magonjwa yale ambayo wanasema ya muda mrefu, pressure, kisukari, wengine wana kansa, tezi dume na kadhalika. Sasa wengi wa wazee wamefanya kazi wakati ule, unajua kulikuwa kuna shida kidogo jinsi ya kuweka hizi akiba, tofauti na sasa. Watu walikuwa wanapata mishahara, tusemi kwamba ilikuwa midogo, ilikuwa inatosha, lakini changamoto ya kuweka akiba ili baadaye ije ikufae katika mshahara ni shida. Tulikotokea huko ni tabu kidogo. Ukipata mshahara ambao zamani tunaita four figures, basi wewe unaitwa ni kiongozi, unaletewa fomu ya Azimio la Arusha. Maanake mishahara four figures nini? Watu wanapata mshahara 400 na kitu, 300 na kitu, 900 na kitu. Sasa ukishakufika 1000 na kitu, basi wewe unaingia katika nyanja ya kiongozi, kwamba sasa wewe unatakiwa pato lako liwe linaelezwa kufatana na dodoso linaloletwa lile la uongozi chini ya Azimio la Arusha. Sasa ilikuwa ni tabu sana.
Mtu wakati mwingine akiweka kitu kuweka akiba, anaona hili nitaletewa fomu mimi ya kurudishwa, mali hii nimeipataje? Maadili ndivyo yalivyokuwa. Siku hizi sisemi kwamba maadili hayapo, ila yameporomoka. Sasa kidogo wazee wale au sisi tuliokuwepo wakati huo, wengine wamepata changamoto kubwa sana baada ya kustaafu na kupata marupurupu yao, maisha yamekuwa yana shida kubwa sana. Sasa utamkuta mzee ambaye pengine wewe ulisoma naye, lakini unamkuta yuko kijijini ama yuko nje ya mji wa Dar es Salaam, anaumwa, anakwenda hospitali, hana hata ile pesa ya kufungulia kadi. Sasa pale mwenyekiti pengine wa kata anampeleka katika utambulisho. Ukifika pale unakuta maafisa ustawi wa jamii. Sasa hili jambo likaonekana kama vile linaonekana la hisani hisani, si wajibu wa wale watendaji. Sasa unakuta linaleta changamoto sana, wanampigia simu mwenyekiti wa wilaya mzee Mwakikalo hapo, ukimuuliza baadaye atakwambia ni namna gani anavyokwenda mbio katika hospitali zake za wilaya. Mimi juzi nilikwenda Muhimbili, nikakutana na mzee mmoja mwenzangu, amemleta mzee mwenzetu zaidi, manake mama yake mzazi. Huyo mama ana miaka karibu miaka 90. Amefika pale ameandikiwa kwamba yeye ni mgonjwa wa public. Sasa ukiwa public maana yake unalipa shilingi 10,000 ya kufungua hiyo jalada ama kufungua hiyo nani ya matibabu, na pia hata ukienda kukilazwa unatakiwa ulipe kile kitanda. Lakini huyu ni miaka 90, alitakiwa kwamba awe katika msamaha. Lakini sasa yule afisa aliyekuwepo pale kwa kumuona na kuweza kumtazama, anatakiwa kwamba ajue kwamba huyu ni mtu mzima. Sasa hebu nimuelekeze kwa afisa dawati ambaye afisa ustawi, hampeleki kule. Mimi nimefika pale nimemkuta yule bwana ambaye ni mzee mwenzangu analalamika, anambia, mwenyekiti, afadhali nimekuona, nimemleta bi mkubwa hapa. Sasa ameandikiwa hapa kuna vipimo vya x-ray, kuna nini na nini, mtu mzima, mimi pesa sina, nafanyaje? Changamoto. Ikabidi nimfuate afisa ustawi, nikaenda nikamueleza. Tukamuona yule mama ni mzee kweli kweli, miaka 90 na kitu. Huyo mwanawe mzee mwenzangu mimi 60 na zaidi. Sasa huyo mama atakuwaje? Kwa hiyo lakini anatakiwa alipe, analipa, anapata wapi? Sasa ni changamoto. Lakini kwa sera zilizokuwepo sasa kwa hospitali ya taifa ya Muhimbili ni kwamba pale msamaha unatolewa kwa kufungua kadi na kitanda, lakini vipimo na mambo mengine yote unatakiwa lazima ulipe. Sasa haya ndiyo yale miongoni ambapo tuliyasema siku ile, tukamwambia Mheshimiwa Rais kwamba hii ni changamoto. Mtu anapata referral kutoka hospitali ya Shinyanga analetwa Muhimbili National Hospital. Akifika hapa anatakiwa alipe, lakini ndugu zake na jamaa wako Shinyanga, anafanya nini? Sasa changamoto kama ile utakuta wakati mwingine unapigiwa simu na afisa ustawi kwamba mwenyekiti, hapa kuna tatizo, tuna mgonjwa ambaye ametoka Shinyanga lakini hali iko hivi. Sasa lazima nawe ukafuata utaratibu, uende kwa RMO, uende na ili kuweze kupata hali yule mtu aweze kutibiwa. Sasa hii nenda rudi kila wakati tunakutana nayo, na hii ndio kubwa zaidi. Ingawa changamoto zingine zipo, lakini hii ndio changamoto kubwa. Zingine ni za maisha ya kawaida. Utamkuta mtu yuko pale lakini wajukuu hawapo, watoto hawapo, yuko peke yake. Sasa na hii nayo ni changamoto, unafanyaje kwa mzee kama yule? Ndio maana tulizungumza katika risala yetu, sio kama tuko hatujui kwamba tunaukaribisha umagharibi, lakini tulisema kama chachu ya kutaka kuchakanua tuone kwamba Mheshimiwa Rais atasemaje. Ndio maana tukasema jamani, haya makambi mlioweka wazee basi yaboresheni, yawe katika hali bora zaidi. Si vizuri kweli mtu kupelekwa kambini. Mimi pamoja nimezeeka si sana, sasa na miaka 65, lakini ndio nazeeka, lakini kwa mjini ukiniona utaona mzee kijana utaniita, lakini mzee na wajukuu 6, lakini mzee. Sasa ikifika mahali kwamba sasa nikikosa kuweza kujihudumia mwenyewe, nikiambiwa nataka kupelekwa kwenye kambi ya wazee, kwa kweli nitasononeka, nitajisikia vibaya. Si maadili mema Kiafrika. Lakini unafanyaje kwa mtu ambaye imeshamkuta na hana uwezo? Ndio maana tukalichokoza lile kusudi. Lakini na sisi tukashukuru kwamba limepata mwamko mkubwa kwenye jamii. Mimi nimepita Selander Bridge, nimemkuta kijana mmoja ameandika bango akisema Rais Samia ametoa wito kwa vijana tuwatazame wazee wetu, tuwahudumie wazee. Sasa lile ni jambo ambalo lilipotea. Sisi huko nyuma tulikuwa nalo, lakini katikati hapa limepotea kutokana na maadili.
Maadili yamefanya watu tumepotea. Nitakupa mfano mmoja mdogo tu. Mimi na watoto wangu wa kike wana watoto wao, wengine nilikuwa nakaa nao hapo nyumbani. Unauliza sasa hawa wanakwenda shuleni inakuwa sasa, baba usipate tabu, tumeshawa engage katika school bus. Kwa hiyo wale wakija wanachukuliwa na school bus wanapelekwa shuleni. Mimi babangu alikuwa anakwenda shule kwa miguu, lakini hawa sasa wanapelekwa kwenye school bus. School bus wanakaa kwenye kiti. Kwa hiyo wanasoma kindergarten, darasa la kwanza, la pili, la tatu, la nne, la tano, yuko kwenye basi anakaa. Kwa hiyo yule tayari umeshamjenga kwamba yeye akiingia kwenye basi akakae. Wewe huwezi kuja mzee kesho kumwambia uinuke, huyu kashazoea, ndio maadili aliyolelewa. Ndio watoto wetu wanavyowalea watoto wao sasa. Ndio maana sisi tulizungumza pale kwamba tutengeneze sasa changamoto. Sio kama hatujui kwamba watoto tunawalea vibaya kwenye hiki, lakini ndio imeshatokea. Tutafute dawa. Sasa na mzazi mkubwa ni nani? Ni serikali. Mama mkubwa ni nani? Ni rais ambaye ni mama. Akisema tamko lake litapokelewa, na kweli limepokelewa. Mwenzangu akiniambia sasa hivi katika basi ukiingia la mwendokasi unapishwa kiti mzee, kwamba vijana sasa wamepata ule mwamko wa kuelewa kwamba yale malezi tukiyapata tukipelekwa shuleni na mabasi ya school bus, kwamba ni sisi tukikaa, lakini tukiona wazee wetu tuinuke, lakini pia na mfumo wa maisha kwamba tuangalie wazazi wetu, sio wapelekwe katika makambi. Sasa ile kauli aliyoitoa mama imeleta changamoto kubwa sana, lakini kuna watu wengine wameelewa vibaya, wameona kwamba hawa wazee wameshindwa kuwalea watoto wao, wanasema mambo yale. Na bahati nzuri Mheshimiwa Rais amesema sasa tuwache umagharibi, turudi katika Uafrika wetu wa kweli, kwamba tuone kwamba nyinyi watoto ama vijana na nyinyi mlilelewa, wamewavumilia wazazi wenu. Huwezi kujua wakati pengine wewe mtu ameshatia suti yake kama tai, kama ndugu yangu hapa ameweka, anataka kutoka kuja kwenye mkutano, kwenye mahojiano, amemuinua mwanawe anambeba, ashakum anatoa haja ndogo. Lile shati alivaliki tena sasa. Lazima ukavue uvae lingine. Lakini humpigi yule mtoto. Sasa inakuwaje leo anapozeeka huyu mzazi wako wewe unamwona huyu wakati wake umekwisha? Ule umagharibi umetawala sana katika jamii. Na ndio maana sisi tulijitumbukiza lile ili kuweza kusensitize watu kwamba sasa jamani tuondoke huko, na rais akasaidia sana katika kusema lile. Kwa hiyo hizi ni baadhi ya changamoto tunazokabiliana nazo. Na ukirejea katika ile hotuba ya rais na yale maelezo, sisi yametusaidia sana na yamesaidia sana katika nchi. Nimeongea leo na afisa ustawi wa mkoa wa Dar es Salaam, bwana mmoja anaitwa Baraka hapo, yeye ndo afisa ustawi wa mkoa wa Dar es Salaam. Ameniambia, mzee, ile hotuba yenu sisi hatukai chini sasa, vituo vya afya vyote hivyo sasa maafisa ustawi wanakwenda mbio, madaktari wanakwenda mbio, kwamba tayari agizo limeshatoka, waziri wa afya ametoa agizo kwamba kuwe na huduma maalum, sio dirisha sasa, huduma maalum kwa wazee, daktari maalum kwa wazee, nesi maalum kwa wazee, na afisa ustawi anakuwepo pale, social worker kwa ajili ya wazee. Kwa hiyo hukuti mzee sasa anapata tabu katika vile vituo vya afya. Sasa na hizi ndio changamoto kubwa ambayo ilikuwa tunakabiliana nayo. Ikikaa vizuri hii, basi tutakwenda salama.
Swali langu hili nalipeleka kwa mzee Wallace pale, mwenyekiti wa baraza la wazee Kinondoni. Mheshimiwa Rais aliweza kuzungumzia suala la maadili na liligusia, akatoa mfano wa watu kama mlivyosema kwenye kiti, ndani ya vyombo vya usafiri wa umma, ndani ya daladala, kama mfano tu. Lakini tukiangalia eneo la maadili kwamba kuna eneo kubwa sana limeharibika katika maadili. Labda mzee wangu, ni misingi ipi ya kuzingatiwa na jamii ili kuandaa vijana kwa ajili ya tija na maslahi ya taifa?
Asante sana ndugu mtangazaji. Ni kweli kwa upande mwingine majibu aliyokuwa anayajibu rais pale yalikuwa yanaelekea kwa wale wenye uelewa mfupi kidogo, ilikuwa kama anatujibu sisi, lakini yale alikuwa anawajibu nyie vijana, ndiye alikuwa anawalenga kwa mrudi, kwa sababu mimi babangu alikuwa hakuanza kuwa na ng'ombe wakati mimi nakuwa kijijini pale, lakini ni madam ni mwanaume na ni kijana wa pale, nilikuwa nakwenda kuchunga ng'ombe za wazee wengine.
Na unamuona mzee anakuja na ng'ombe kutoka kule, unawaacha hawa, unakimbia kwenda kuwapokea. Lakini kama alivyosema mwenyekiti wa mkoa, hapa katikati maadili yalimomonyoka. Nashukuru kweli kama alivyosema mwenyekiti, amegusia kitu ambacho kweli kimeleta mwamko mzuri. Mimi leo asubuhi nimepishwa kiti magari mawili. Nimeingia tu, mzee njoo ukae hapa. Mmoja mtoto wa kike, mmoja mtoto wa kiume. Ile hotuba ya rais imetusaidia sana. Lakini bado yapo maeneo ambayo yataendelea kutusumbua kwa sababu ya malezi. Unavyowalea wewe watoto wako, ukaichukua hivi ya rais ukataka kuwarudisha pale, kuna mwenzako pale anawachukua, anaichukua ingine. Usirogwe kesho ukampiga mtoto wa mtu. Kwa wewe, kwa nini unamtemea mate mwenzio? Kosa na utashtakiwa. Lakini zamani ilikuweko hiyo. Hamna, wanajua amewarekebisha. Hata mamake aseme. Sasa tunashukuru kuwa kama wananchi wataendelea kuelewa kidogo kidogo, na kikubwa sana sana kinachotakiwa ni elimu. Kama vyombo vya habari nyie mtatusaidia, mtakuwa mmelisaidia sana baraza la wazee. Hili ni baraza la wazee la serikali. Sisi hatukujichagua kama alivyosema mwenyekiti, amekuelezeni mfumo wake ulivyo, umeanzia chini kama ilivyo CCM. CCM si unamkuta mjumbe wa nyumba kumi, wa kata, wa mtaa, mpaka wilayani, mpaka taifa. Kwa hiyo hiki ni kitu ambacho ni cha serikali. Sasa tunapofika tutake tutofautishe kidogo mabaraza ya vyama na baraza hili ni vitu viwili tofauti kidogo. Sasa changamoto zipo, uelewa kwanza elimu. Mtu bado hatujajua haki zetu. Tunafikiria ni hisani. Tuna kadi ambazo zimetoa, serikali ilitoa kadi za blue za msamaha wa matibabu. Kule nyuma hakujaandikwa kitu chochote cha kusema ulipie nusu. Lakini unamkuta kijana pale dirishani amesoma kwa kodi yangu, nampa kadi, anasema mzee, unatakiwa uchangie nusu hapa. Mbona nimeandikwa msamaha? Ndiyo, dawa ghali. Ukimuuliza vizuri, ukienda ndani hajui hata bajeti ya mwaka huu tunayokwenda nayo ni shilingi ngapi. Hajui kwa nini hivi baada ya kutoka bajeti kashuti kutoka bilioni 33, rais marehemu Mungu ampumzishe akaishuti mpaka bilioni 227. Ni kwa sababu alitoa zile kadi. Sasa watu wanahangaika, hawaelewi. Sasa tunaomba nyie kwenye vyombo vya habari, jaribu kupitia mahospitalini, muwaseme mnapokuta mtu kwenye zile, mumuulize huyu mama, mama vipi? Kama alivyosema, mimi nimekwenda saa 8 usiku Mwananyamala, natoka Kigogo. Mama BP iko 180 kwa 150, sukari iko 28. Wanamwambia changia ngapi? 37. Sasa ndio nusu hiyo. Sasa nusu ya shilingi 37 ni sawa na kitu kizima kabisa. Mama hana. Ikabidi niingie ndani tuzungumze kwa kirefu sana. Ikabidi nikeshe pale mpaka kumwona DMO. Ma DMO ni waelewa. Lakini wa ngazi za chini wengi sio waelewa.
Kama alivyotangulia kusema mwenzangu, misingi ya kuzingatiwa kikubwa ni kurudi kwenye maadili. Tukirudi kwenye maadili, basi vijana wataandaliwa vizuri kabisa ili kuwa katika msingi uliokuwa bora. Hapo nyuma kulikuwa kuna sasa imerudi hii kwenda katika jeshi la kujenga taifa. Mwalimu alileta ile kwa sababu kulikuwa na ulimbukeni wa kuwa unajiona wewe ni msomi. Mtu ukishakuwa umeshasoma, umetoka O level, umekwenda high school, unajua kwa vyote ukisha kutoka pale unakwenda chuo kikuu, na ukisha kutoka chuo kikuu basi wewe utakuwa bwana mkubwa mahala fulani. Sasa unakuwa na lile limbuko la kujiona bwana mkubwa, mabega yanatangulia juu.
Sasa ili mabega yasitangulie juu, uonekane unaishi katika maadili, ndipo ilipoletwa sheria ile. Kwanza huwezi kwenda kupata ajira yoyote, umeshamaliza high school, lazima uende Jeshi la Kujenga Taifa. Pale unakwenda kuwa unatengenezwa kuwa kijana ambaye utaishi katika maadili ya Kitanzania. Utajua kwamba kama kuna kufuga ng'ombe kule, kuna kufuga sungura, kuna kufuga mbuzi, kuna kazi za useremala, kuna kuchota maji, kuna kila kitu. Sasa yale yote yalikuwa yanafanyika JKT ni mambo ambayo ndiyo yalikuwa yanafanyika vijijini zamani, kama alivyosema mwenzangu mzee Mwakikalu. Kwa hiyo mwalimu alileta ile. Kwa hiyo wa vijana waliopitia JKT wakati ule wote walikuwa na maadili mema kabisa, ambayo sasa ndio wazee wa sasa. Baada ilipoondoka ile na hali ile ikapotea, imepotea kabisa, na tumeingia katika ulimwengu wa utandawazi. Sasa hivi ukitaka kujua Marekani wanafanya nini, wala upate tabu, unaingia kwenye simu yako tu, ukigugo hapo mara moja unapata kuona. Kwa hiyo sisi tunaona yale ndiyo maendeleo, ule ndio ustaarabu na yale ndio maisha. Tunasahau ule Uafrika wetu, tunasahau ule Utanzania wetu. Sasa sisi ndio maana tumesema ile sheria tulizungumza katika nani yetu ya mwanzo, tukaomba kwamba hii sera ya mwaka 2003 kwanza yenyewe ina vitu vingi ambavyo vimebadilika toka 2003 mpaka leo, ni miaka mingi sana. Kwa hiyo iwe reviewed. Sasa sera imeshaandaliwa, imekuwa reviewed, lakini inabidi ipelekwe bungeni kuwa sheria. Inapokuwa sheria, sheria itatamka sasa mzee ni nani, wazee wafanyiwe nini, nini majukumu ya vijana kwa wazee, nini majukumu ya wazee kwa vijana wao. Kama vile jukumu moja linazungumzwa katika sheria ya watoto. Ukiwa na mtoto wako akitimiza umri wa miaka 7 anatakiwa apelekwe shule. Ni umri wa kwenda shule. Kama hujampeleka shule, DC anaweza kukuweka ndani masaa 24 hata 48 na akakupeleka mahakamani kwa kuto kumpeleka mtoto wako mwenyewe uliomzaa mwenyewe hajaenda shuleni. Kwa sababu nini? Sheria ndiyo inakutaka. Sasa sheria ile ile ambayo tunaipigania ndiyo itakuja kuleta maadili mema haya, na watu waweze kufahamu kwamba hili rika hili la wazee ni wale ambao sisi ndio walitufanya tufike hapa tulipo, na sisi kesho tutakwenda kule kwa wazee. Tukifika huko tusinyanyapaliwe kama tunavyofanywa sisi kwa sasa. Kwa hiyo kupitia kwenye sheria na kupitia kwenye maadili mema, na kama alivyosema mwenzangu, kutumia vyombo vya habari na lujna mbalimbali, taratibu tutarudi kule ambapo anatakiwa Mwafrika awe. Sasa hivi tumepotea sana, tumekwenda sana katika utamaduni wa kiumagharibi kiasi kwamba mengi unaogopa hata kuyasema katika vyombo vya habari, lakini nyinyi kama vijana mnayaona yanayotokea, na yanatokea haya kwa sababu watu wameacha kuishi na maadili mema. Sasa vijana siku hizi wanarudi katika JKT, wanakuwa na maadili mema, lakini wanaokwenda kule ni baadhi tu, si wote. Sasa vile vile kuwe na kambi ndogo ndogo. Kulikuwa na kambi za Boy Scout zamani, ambapo ilikuwa zinafanya watu wanakuwa na maadili mema. Kupitia zamani, kwa kuwa kulikuwa na serikali ya chama kimoja, kulikuwa na TANU Youth League. Sisi wote tulikuwa tukisoma tulikuwa ni vijana wa TANU Youth League. Unapelekwa kwenye gwaride, unapelekwa kwenye camps, unapelekwa kwenye nini. Mimi nakumbuka tulikuwa nasoma pale Tambaza, tulipelekwa wakati fulani Kigamboni kule kwenye kempu ya Nunge. Tulikaa kwa siku 3 tukapanda miti kule. Siku moja nimekwenda kuona ile miti sasa hivi imekuwa mikubwa kabisa. Nikakumbuka miti hii tuliipanda sisi. Lakini tulipelekwa kule kwa maksudi ili tutengenezwe, tuone kwamba wako watu wana mahitaji maalum na hawa ni wenzetu wanaishi hivi. Sasa sio vijana wa siku hizi. Vijana wa siku hizi ukikaa katika nyumbani sana, ukitaka kumfurahisha mtoto au wajukuu, wanafungua TV, wanaweka katuni. Babu katuni, katuni gani katuni? Sasa katuni vikaragosi vitakufundisha nini? Unafundishwa vitu vya ajabu ajabu tu, lakini watu wanaona ndio kwamba ndio maendeleo. Sasa yale sio maendeleo. Tutengeneze katuni za maadili mema ya vijana wetu ili tuweze kuwafanya vijana hawa waje kuwa ni raia wema wa kesho.
Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, popote pale unapotupata, hii ni Safina ya Maarifa na tupo hapa na wazee wetu, mwenyekiti wa Baraza la Wazee Mkoa wa Dar es Salaam, lakini vile vile kasuhubiana na mwenyekiti wa Baraza la Wazee wilaya ya Kinondoni. Tuko naye hapa na bila shaka kuna maarifa mengi umeyapata kutoka kwa wazee wetu. Mimi bado narudi kwa wazee wangu kuhusiana na swala zima la maadili. Bila shaka Wazee wa sasa ndio vijana wa zamani, na kulikuwa na uhusiano mzuri sana kati ya wazee wa zamani na vijana wa zamani ambao ndio wazee wa sasa, na kwa mahusiano yao hata uhuru umeweza kupatikana kwa sababu kulikuwa na mshikamano, umoja na mshikamano mkubwa baina ya wazee wa zamani na vijana wa zamani ambao ni wazee wa sasa. Sasa labda wazee wangu waniambie, kumekuwepo na kitu kinachoitwa ombwe kati ya wazee na vijana. Wanasema wazee wako bize na masuala yao, vijana na wenyewe wako bize na sayansi na teknolojia kama ulivyosema, katuni, vyombo vya habari, simu za janja za kisasa. Ili ombwe tunawezaje kuliondoa na kuweza kujenga uhusiano imara na wenye tija kwa maslahi ya taifa?
Sawa ndugu mtangazaji, ili ombwe kwa kweli ni tatizo, na tatizo hili kama tulivyotangulia kusema linatokana na utandawazi, lakini tusichoke wala tusishindwe na tusikate tamaa, kwamba kama alivyosema Mheshimiwa Rais kwamba ni wajibu wa wazazi. Tukisema wazazi sasa ni watoto wetu sisi, kama ulivyotangulia kusema wewe mwenyewe. Hapo nyuma kulikuwa na mahusiano mazuri kati ya sisi tuliokuwa vijana wa zamani na wazazi wetu. Walikuwa kwamba tunashiriki katika mambo ambayo wanatushirikisha, tunatembea pamoja. Hapa Dar es Salaam hapa, mimi nimezaliwa Dar es Salaam. Mzee wangu alikuwa anaalikwa katika shughuli mbalimbali za kimjini. Hapa Dar es Salaam kulikuwa na shughuli za maulidi, kuna shughuli za hitma, kuna shughuli za ngoma, za jando na kadhalika. Mimi nilikuwa nafuatana na mzee, ananichukua wakati fulani tulishakwenda, nilikuwa nasema kijijini, siku hizi si kijijini tena, Mbwamaji kule Geza Ulole. Tulikwenda pale katika shughuli ya maulidi. Basi sasa wakati huo watu wenye heshima zao tunawaita mamwinyi wapo. Sasa nimekwenda, mzee amekaa na wakubwa wenziwe na sisi wengine nimempa mgongo, nimekaa katika safu nyingine huko. Mzee ana wasiwasi mkubwa sana kwamba sijui huyu kijana wangu huku nyuma atabehave vipi kutokana na maadili mpaka ya kula. Usione siku hizi kwamba kila mmoja ana sahani yake. Tulikuwa tunakula kwenye sahani moja. Na ukifika katika shughuli kama zile, ile sahani inawekwa na yule mtu ambaye anasifiwa katika shughuli ni yule anayeweza kuandaa kuweka sahani kama anawahesabu watu. Ukisogea basi sahani watu watatu, sahani watu wanne, ni ufundi wa yule mtu anaweka. Wote mnashiriki pale. Lakini unakula na watu wazima, na chakula kile kama cha pilau kinakuwa na nyama ndani. Sasa maadili tuliofundishwa, unapokula na wazee usikimbilie kula nyama, au sio unakula kama vile unataka kufukuzwa au unataka kuhama. Unatakiwa ule taratibu mpaka wale wazee, alafu wanakwambia kijana kula nyama, chukua nyama ule, wewe mbona huli nyama? Umeona? Sasa yale ndio niliyakuta siku ile mimi. Nikawa nakula basi taratibu, mzee anasikia kule, mbona huli nyama? Nitakula tu bana. Mwingine anasema mtoto kaleleka huyu. Usione hivyo, hawa watu watoto wamelelewa bwana. Ungekuwa watoto wengine saizi ameshainuka na nyama hapa kashakwenda zake mbio. Sasa mzee kule nyuma amefurahi sana kusikia ile statement. Hiki ni kisa cha kweli kabisa, wala si cha kutunga. Tuliporudi mjini alinipeleka Nuran Store pale mtaa wa Uhuru, akaninunulia shati la Shikibo. Akaenda kama mama akanambia, mke wangu Biti Simba, huyu bwana leo kanifurahisha sana. Tumekwenda shughulini, tumekula, yeye alikuwa katika safu nyingine, lakini nimesikia sifa anazoporomoshewa katika maadili mema. Ama kweli huyu bwana katuvika nguo, nimemnunulia shati leo ili kumtuza Shikibo. Hebu tazama. Sasa yale yalikuwa yanatufanya kwamba sisi tunakuwa na mahusiano ya karibu na wazazi wetu na tunawafuata vile wanavyotaka. Sasa waulize hao watoto wetu sasa hivi, wana mahusiano na wazazi wao? Akimwona anakuja kule, simu yake ndo anaficha, hujui alikuwa anatazama nini. Kama alikuwa anaperuzi katuni au anaangalia mambo ya hovyo, sijui, wanajua wao wenyewe. Lakini sisi wakati ule haikuwa hivyo, simu hazikuwepo, lakini pia huwezi kusema maneno ya hovyo. Ukikaa unaandika daftari lako, ukirudi mzee anataka kuangalia umeandika nini. Leo ukimuuliza mjukuu wako daftari umefanya nini, anakuambia babu anaacha mambo ya zamani, sisi tunachora chora tu sasa. Sasa yale mambo kidogo yameleta mahusiano yamekuwa mbali kidogo. Sasa yale mahusiano yanatakiwa wazazi na watoto wao yawe karibu, ili watoto waweze kukopi yale maadili mema ambayo wazazi wamekuwa nayo. Lakini sasa hawa wazazi wenyewe wakoje? Ndo hawa tunaona mabarabarani humo.
Kwa hiyo kwa kweli hili jambo ni shida, ni tatizo, kwa hiyo linahitaji kazi kubwa sana. Sasa sisi tunarudi pale pale kwamba nini kifanyike, kwamba tunasema kwenye sheria hizi pakiwa panazungumzwa, panatajwa namna nzuri ya kuishi, ya kuvaa, ya kutembea, ya kufanya nini, itasaidia. Hapo nyuma hapo nyinyi wote mlikuwa vijana, wakati ule kulikuwa na umoja wa vijana. Umoja wa vijana ulitoa tamko kwamba watu walikuwa wanavaa nguo fupi wakati ule. Sasa umoja wa vijana ukasimama mbele kukamata watu wa kuvaa nguo fupi. Sisi tulikuwa tuko shuleni pale Tambaza. Basi tulilazimika kwamba kaptura zetu tuziongeze zifike magotini. Na wale ambao pengine walikuwa hawana pesa basi walifanya unga unga, ukaunga kitambaa kingine ili mradi ifike katika goti, isionekane iko juu ya goti, mapaja yakawa wazi. Nani wamesimamia haya? Ni umoja wa vijana, TANU Youth League kwa wakati ule. Ilikuwa ina nguvu kwa sababu kuna chama kimoja, lakini hatusemi kwamba turudi kule, tuna vyama vingi, lakini vyama vyote ni hawa hawa watu, ndio sisi. Wazee wapo, vijana wapo. Kwa hiyo wanatakiwa CCM wasimamie maadili, Chadema wasimamie maadili, ACT wasimamie maadili, CUF wasimamie maadili kwenye vyama huko, kama wanavyoshabikia kuwashabikia wanasiasa hawa na viongozi wao, lakini pia washabikie maadili mema. Haya ndiyo yatatufanya kwamba turudi katika mstari. Bila hivyo tutakwenda hovyo. Viongozi wa dini wanajitahidi sana. Ukienda katika madrasa, mimi ni Muislamu, ukienda kwenye madrasa utaona we mtu anatoka madrasa, unajua huyu ametoka madrasa, kafunika kichwa, kavaa kanzu yake vizuri. Na ukienda kwenye Sunday schools utawaona. Lakini baada ya hapo wanakuwaje? Wanaporudi katika majumba yetu, katika majumba ya watoto wetu, lazima tubadilike. Kuna wakati wa kuvaa hizo nguo za kwenda kuvaa kwenye sherehe mbalimbali. Mtu atatoka kwenye gari yake anakwenda kwenye kitchen party, kule ni kina mama watupu, basi watavaa mavazi yao, wanakwenda kwenye shughuli hizi na zile, lakini sio kuwa katika hadhira ya watu. Watu wanakuwa kama wanyama, watu wanatembea vifua wazi, wanatembea watu katika mambo ambayo hayumkiniki. Kwa hiyo wale watoto wanakopi yale mambo, wakikopi yale mambo ndo tunaishi kule kimagharibi. Kwa hiyo lazima tuishi katika maadili yaliyokuwa mema ili tuwe na taifa lililokuwa bora.
Haya maelezo ya mwenyekiti yamejitosheleza sana, na tutarudi kuomba kuwa kama kitakachozungumzwa ni sheria, mimi sintaogopa kumrudi mtoto wa mwenzangu wa jirani yangu, kwa sababu sheria itanilinda. Na mrudi kwa njia gani? Kwa njia hii waliokuwa naturudi sisi kule mwanzo. Mimi zamani nadhani mwenyekiti kama angelikuwa jeuri angeliweza kupigwa na mtu mwingine yeyote jirani. Sisi tukiogelea ovyo ovyo kwenye mito, mzee anakuja na fimbo yake, ananyata na wakuta na kusanya nguo zake zenu zote, anaziweka hapa, kila mtu anakuja. Kwa nini mnaogelea? Anawachapa. Hakuna babako wala mamako atakayesema lolote. Na kule nyumbani hatusemi. Sasa kinachoharibu hapa ilikuja ni sheria. Usipige mtoto wa mtu. Sasa sheria hiyo turudi itengenezwe sheria. Ndio sababu wazee walimuomba rais. Sio kwamba walimuomba kuwa iwe ni hapana, ni njia tu ya kuhakikisha hili lipo linaharibike. Na nashukuru alitujibu vizuri. Mimi naamini alitujibu vizuri sana. Kuwa turudi nyuma. Kurudi nyuma itengenezwe sheria. Kafu walichukua safari moja mtaa wa Kigogo mzima. Wakati huo Kigogo ilikuwa imeharibika mno. Ukitaja Kigogo, kunataja Kigogo watu wanakutizama mara mbili mbili. Kuna mahali fulani walikuwa wanapaita Festini. Mchana kama huu mtu anakuja kuchomoa simu mfukoni. Walipochukua Kafu wakasema sisi tunatangaza vita. Sasa hivi mtu mtoto mdogo nampa simu anapeleka kule. Walikuwa kweli kuna vijana walipoteza maisha. Walichukua kama sheria yao. Walipanyosha, pamenyoka, watu wameshukuru. Kwa hiyo sasa tukiacha hilo, warudi fanya nini? Serikali irudi, sheria itengeneze sheria. Sasa matatizo ndio sisi hatuna uwakilishi kule tunaoyaona. Tunaomba uwakilishi uingie bungeni, ukayaseme haya bungeni, nyie mpige kelele, jamani, tunaomba sheria ya malezi. Hakuna cha mtoto wangu, ni mtoto wetu. Anapoharibika huyu na wakwako ataharibika kesho kutwa. Tukifanya hivyo, sheria kama itatungwa, Nadhani mambo mengine yote yatakwenda vizuri. Lakini sasa hivi sheria inamlinda mtu. Umempiga mtoto wa mtu, unajikuta huko Keko. Watakupeleka Keko. Kwa sheria ipi uliyomfanya umpige mtoto wa mtu?
Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, naona wakati wetu hauturuhusu sana na tunaelekea ukingoni. Labda tu kwa kumalizia niweze kumuuliza ujumbe ambao wazee wanautoa au wana ujumbe wao wa mwisho kwa jamii na hadhira ya vijana.
Kabla sijatoa ujumbe wa mwisho, kuna jambo nilisahau kulisema kuhusu haya mabaraza yetu. Haya mabaraza yetu haya ya wazee ambayo ya sera, haya mabaraza ni mabaraza huru, si mabaraza ambayo ya kiitikadi. Hayana itikadi yoyote ya kichama, dini wala kabila. Mtu yoyote ambaye ni mtu mzima kwa mujibu wa sheria ambaye ametimiza miaka 60 anakuwa mjumbe wa baraza hili la wazee. Sasa hili nilitaka kidogo nilifafanue, niliweke sawa. Nikirudi katika swali lako ni kwamba mengi tumesema, kila tukisema tutarudi pale pale, kwamba kila taifa lina utamaduni wake. Wa Scotch mpaka kesho ukienda wana siku maalum wanavaa zile sketi zao zile. Ile sketi ile nikikuvisha wewe watoto watakucheka, watasema huyu amevaa sketi, huyu mwanamume amevaa sketi. Lakini Waskochi hawaoni haya kuvaa ile, ndio utamaduni wao. Wanatembea na pipers zao zile, wanafanya siku maalum ya utamaduni wao kukumbuka wako vipi, ni watu wa namna gani. Kwa hiyo sasa na sisi tuna tamaduni zetu mbalimbali, tuna makabila mengi katika Tanzania, lakini utamaduni wetu unafanana. Hakuna utamaduni wa kusema kwamba mtoto amdharau mkubwa, haupo. Ni utamaduni wa kuheshimishiana, kila mdogo lazima amsahi mtu mzima. Ndio maana kwamba wenzetu wana katika lugha wakisalimiana utasikia asubuhi good morning, good afternoon, good evening. Lakini utamaduni wa Kiafrika, wa Kitanzania ni shikamoo, marhaba. Hivi shikamoo unakwenda kumpa mwanao uliomzaa? Shikamoo anapewa mtu mzima, na yule mtu mzima anaitikia marhaba. Sasa ukiijua thamani ya ile shikamoo kwamba nani anapaswa kutoa shikamoo na anaopewa ile shikamoo ni nani, hapo hapo unatakiwa uwe umejifahamu. Sasa ni wito kwamba kila aliyekuwa mbele yako ambaye anastahili kumpa shikamoo anastahili heshima. Kama hatutaheshimiana na hatutaheshimu watu wazima, tutafika mahali ambapo siko. Mimi waliniuliza siku moja wajukuu zangu, tunaambiwa kiongozi kwenye nyumba ni baba na kiongozi kwenye nchi ni rais. Nikasema sawa sawa. Sasa si vizuri watu wakati mwingine sasa kimaadili katika mitandao hii, vijana hawa, mimi naamini ni vijana, wanawasema vibaya viongozi, wanawaandika vibaya viongozi. Rais ndiyo kiongozi mkuu katika nchi, tunastahili kumpa heshima inostahiki. Ni sawasawa kama heshima unompa baba yako na mama yako kwenye nyumba. Sasa tusiwafanye watoto wakiona kwamba rais anachorwa vibaya, anasemwa vibaya, kesho mwanao atakuchora vibaya wewe na atakusema vibaya wewe, kwa sababu umeacha yale maadili. Hii ndio wito wa mwisho kwamba tusiishi kimagharibi. Kama anachorwa yule aliyetangulia rais wa Marekani alikuwa na nywele sio za vipi, nani anaitwa yule? Unaona? Trump. Basi watu sasa wanataka kuchukua hijabu ya mama naye wamchore kuna ni hapana, si kuonyesha kwamba hiyo ndo demokrasia au ndio utandawazi. Kiafrika hayo ni matusi, hayafai. Wacheni vijana, wapeni heshima viongozi inostahiki. Wakosoeni pale panapotakiwa kuwakosoa, lakini wapeni heshima inostahiki na wape heshima wazee wenu. Asante.
Mimi ni fupi tu kwa mmesema, je, hamuoni kuwepo na chombo? Chombo kipo, ndio hiki ambacho rais marehemu alikiona, alikifufua, cha baraza la wazee. Hiki chombo kipo, mradi kiwe katika sheria, kitayanyosha baadhi ya mambo haya. Chombo kipo tayari, kimeshaundwa, kwa sababu sisi ndio tunayoyaona hayo mabaya, kwa sababu sisi tumeyapita. Tunajua pale na sisi tulikuwa tunakosea, bali sasa tuyache, tutayakemea. Tutayakemea kwa njia gani? Tuyakemee kisheria. Tunaomba sheria Baraza litungiwe sheria liseme haya mambo, si tutamweleza. Chombo kipo wapendwa, tunacho chombo cha kuyasema haya, cha kujumuisha vijana wote. Niwe na uhuru kuita vijana wote wa pale mtaani na kuadhibu kwa fulani, mtoto wa fulani, mtoto wa fulani, mtoto wa fulani anafanya haya, jamani, wamwadhibu wenzake.
Mpenzi mtazamaji wa IBN TV Africa, kama wasemavyo wanenavyo Waswahili, kila lenye mwanzo halikosi mwisho. Nasi Safina ya Maarifa kwa leo itakuwa imetia nanga, ambapo tulikuwa tuna mambo kadhaa ya kijamii mtambuka. Tulikuwa tunazungumza na wazee wetu hapa na alikuwepo mzee Wallace Mwakikalo ambaye yeye ni mwenyekiti wa baraza la wazee wilaya ya Kinondoni, lakini vile vile alikuwepo mzee Salum Matimbo ambaye ni mwenyekiti wa baraza la wazee mkoa wa Dar es Salaam. Na mimi ni mwingi wa matumaini kwamba kuna mengi ya kuweza kujifunza na kujiongezea maarifa kutoka kwa wazee wetu hawa, hususan katika swala zima la uwepo wa baraza la wazee, lakini vile vile swala zima la malezi na kurudisha heshima na hadhi ya wazee ndani ya jamii na nafasi yao ndani ya jamii. Jina langu ni Hemedi Lubumba na kusihi kuendelea kutizama IBN TV Africa, kio chako bora kabisa cha maadili. Tukutane siku nyingine na wakati mwingine kama wa leo katika Safina ya Maarifa.